These issues I'm going through. And after I win the election again, I'm coming for a party leader position. I want to be the party leader of this party. Hiyo kiti yako ndio mimi nakujia. That is the thing, but I'm a diehard. That hiyo swali nimeulizwa, nataka kuijibu properly. Mimi niliingia Ford Kenya, sorry, mimi niliingia Ford 1992 na Masinde Muliro na John Barasa Mujasha and the team. Nikakuwa Ford, ikakuja ikavunjwa into Ford Kenya and Ford people. Wakati nilikuwa university, I was in Ford Kenya. Sisi ndio tulikuwa vijana ya Wamalwa Kijana. Moses Masika Wetangula, my party leader currently, my speaker, the speaker I respect, he knows that Wamalwa Kijana aliniita Oginga Odinga House, Nairobi. By then it was Oginga Odinga House ambayo Ford Kenya ilikuwa inakaa. Akaniambia, Majimbo, saidia huyu na vijana wa Sirisia constituency, saidia Moses Wetangula, ni wakili. Atanisaidia macases mingi because sasa he looks like he's a comrade. Nikaenda kusupport, my first function was to go. Nikatoka Nairobi straight to Lwandanyi. Nikapata Moses Masika Wetangula alikuwa Lwandanyi. Alikuwa ameenda kupeleka mabati ya Lwandanyi ilikuwa imebebwa. Moses, if you remember. Nikafika hapo ukanipea, nikaongea, nika address Kenyans huko. Nikasema nimetuma na Wetangula na Wamalwa Kijana. I remember, Moses, you are wearing a red coat. Go back to the wardrobe and check. Red coat. Nilifika hapo na the late Peter Kokonya. You remember very well. So when I was in Ford, I moved to Ford Kenya. I am still in Ford. And Mheshimiwa Moses knows very well. He knows now here I'm on media that Moses told me in 2002 that Moses at Majimbo, where are you? I was in Mwenge House. It was in Mwenge House, Majimbo Kalasinga, Peter Kupepea, Wanjala Welime, the late. You see, they were the ones heading NARC, NARC. You remember well, Moses, you gave me 12 names with the 12 certificates to write certificates for 12 councillors in the Sirisia constituency from Lwandanyi, from Mr. Honorable Kaita, Mohamed Malikisi, Rosemary Khisaluya. You know them. Mheshimiwa Nyanya, for this one here. I wrote 12 and the certificates wakati niliandika nikazimaliza zote 12 nikiwa Mwenge House. Nikakupigia simu nikasema nipee nani? Ukasema teremuka hapo chini. Pea mtu anaitwa Meshack Wekesa Museveni. I gave 12 certificates to Meshack Wekesa Museveni for 12 councillors in Sirisia constituency. Kwani nilikuwa kwa chama gani nikiwa hiyo wakati hiyo? Mwingine anasema Majimbo alikuja jana. Mimi nilikuwa kwa chama wakati hiyo. I have a lot of history. Sisi tulikuwa tunafanya mikutano na huyu ndicho wako hapa. Huyu ndicho ameumia na chama. Tunatafutwa na KANU. Mlikuwa tunafanya mkutano tukitembea. Yaani you call for a meeting, mnakuja watu 20, mnatembea mkifanya mkutano because mkikaa chini mnashikwa na KANU, watu ya KANU. KANU Youth Wings. Tulikuwa natembea tunafanya mkutano, so you are the secretary, you are making minutes as we walk, this one says as we walk, tumaliza mkutano, then we disperse. That's how we're doing meetings. We need this, the democratic space we're enjoying now cannot be frustrated to us. We brought them. We worked hard. That's where I am. So if the question has come rightly, I'm going for party leader after this election. These issues I'm going through. And after I win the election again, I'm coming for a party leader position. I want to be the party leader of this party. Hiyo kiti yako ndio mimi nakujia. That is the thing, but I'm a diehard. That hiyo swali nimeulizwa, nataka kuijibu properly. Mimi niliingia Ford Kenya, sorry, mimi niliingia Ford 1992 na Masinde Muliro na John Barasa Mujasha and the team. Nikakuwa Ford, ikakuja ikavunjwa into Ford Kenya and Ford people. Wakati nilikuwa university, I was in Ford Kenya. Sisi ndio tulikuwa vijana ya Wamalwa Kijana. Moses Masika Wetangula, my party leader currently, my speaker, the speaker I respect, he knows that Wamalwa Kijana aliniita Oginga Odinga House, Nairobi. By then it was Oginga Odinga House ambayo Ford Kenya ilikuwa inakaa. Akaniambia, Majimbo, saidia huyu na vijana wa Sirisia constituency, saidia Moses Wetangula, ni wakili.
Atanisaidia macases mingi because sasa he looks like he's a comrade. Nikaenda kusupport, my first function was to go. Nikatoka Nairobi straight to Lwandanyi. Nikapata Moses Masika Wetangula alikuwa Lwandanyi. Alikuwa ameenda kupeleka mabati ya Lwandanyi, ilikuwa imebebwa. Moses, if you remember. Nikafika hapo ukanipea, nikaongea, nika address Kenyans huko. Nikasema nimetuma na Wetangula na Wamola kijana. I remember Moses, you are wearing a red coat. Go back to the wardrobe and check. Red coat. Nilifika hapo na the late Peter Kokonya. You remember very well. So when I was in Ford, I moved to Ford Kenya. I am still in Ford. And Mheshimiwa Moses knows very well. He knows now here I'm on media that Moses told me in 2002 that Moses at Majimbo, where are you? I was in Mwenge House. It was in Mwenge House, Majimbo Kalasinga, Peter Kupepea, Wanjala Welime, the late. You see, they were the ones heading NARC, NARC. You remember well, Moses, you gave me 12 names with the 12 certificates to write certificates for 12 councillors in the Sirisia constituency from Lwandanyi, from Mr. Honorable Kaita, Mohamed Malikisi, Rosemary Khisaluya. You know them. Mheshimiwa Nyanya, for this one here. I wrote 12 and the certificates wakati niliandika nikazimaliza zote 12 nikiwa Mwenge House. Nikakupigia simu nikasema nipee nani? Ukasema teremuka hapo chini. Pea mtu anaitwa Meshack Wekesa Museveni. I gave 12 certificates to Meshack Wekesa Museveni for 12 councillors in Sirisia constituency. Kwani nilikuwa kwa chama gani nikiwa hiyo wakati hiyo? Mwingine anasema Majimbo alikuja jana. Mimi nilikuwa kwa chama wakati hiyo. I have a lot of history. Sisi tulikuwa tunafanya mikutano na huyu ndicho wako hapa. Huyu ndicho ameumia na chama. Tunatafutwa na tulikuwa tunatafutwa na KANU. Mlikuwa tunafanya mkutano tukitembea. Yaani you call for a meeting, mnakuja watu 20, mnatembea mkifanya mkutano because mkikaa chini mnashikwa na KANU, watu ya KANU. KANU Youth Wings. Tulikuwa natembea tunafanya mkutano, so you are the secretary, you are making minutes as we walk, this one says as we walk, tumaliza mkutano, then we disperse. That's how we're doing meetings. We need this, the democratic space we're enjoying now cannot be frustrated to us. We brought them. We worked hard. That's where I am. So if the question has come rightly, I'm going for party leader after this election.